Mpaka Romain Folz.
Eh? Kwenye zile CV 200 na yeye yumo.
Mpaka Romain Folz ametuma maombi.
Kwamba ameshaona huku kibarua kinakata muda wote.
Hii kazi, hii kazi.
Eh?
Nakwambia mpaka Romain Folz ametuma maombi kuomba kibarua.
Nimekutafuta mapema kabla ya mchezo.
Kabisa.
Nilitamani kwanza kabla tujazungumzia game yenu tuanze na game ya mtani jana.
Hiyo.
Ulivyowatazama watani jana. Namna wanavyocheza na kikosi walichonacho na waona wapi?
Ni timu ya kawaida sana.
Eh?
Ni timu ya kawaida sana na msimu huu hawawezi kuchukua ubingwa.
Yaani Yanga hawawezi kuchukua ubingwa.
Yanga hawawezi kuchukua ubingwa msimu huu. Ni timu ya kawaida sana.
Kwa nini unasema hivi?
Ukitizama inavyocheza hata magoli yake na kubahatisha. Papatu papatu.
Eh?
Kwa timu ndogo kama Pamba Jiji ambao ndo kwanza wanajitafuta, unacheza vile. Kwa jana nilichokiona ni ubora na uimara wa Kevin Nashon kwenye eneo la kiungo. Wow, what a player. Kevin Nashon mwanaume na nusu. Kuna eneo la midfield, he was the best yesterday. Na
Lakini ukimtazama na Balakonte kidogo pale katikati, kwa sababu hizo ni position zinazofanana.
Balakonte hamna kitu
Ah, dokta.
kabisa.
Wamemsajili kwa pesa nyingi na usajili wake ulikuwa wa kusisimua jiji.
Hata ukiangalia goli alofunga nani Kouma ni magoli ambayo sio ya move kwamba inaanzia kwenye build up phase, wewe acha build up phase alafu inakwenda huku inaenda huku alafu unapata goli.
Kouma.
Hapana, ni magoli ambayo yametokana na papatu papatu tu na ile poor marking, kuokoa kusipokuwa na umakini kwa lineup ya ulinzi ya klabu ya Pamba Jiji, na ndio maana wakanufaika kupata magoli. Lakini ukiangalia ile kwamba wana muunganiko mzuri, shambulizi wanaanzia ku build up kuanzia eneo la nyuma, eneo la katikati, kuna progression phase, yani kwenda kwenye final finishing ya 1/3 ya uwanja, huikuti hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kufadhaika, ni jambo la kawaida, ni jambo la yaani tuseme ni wamepiga bomu mochwari.
Kwa nataka uniambie kwa mpira waliocheza jana kwamba nyinyi Simba mnawamudu vizuri.
Sisi mabingwa tayari tushatangazwa kwa mpira ule. Njoo uone mpira leo, mpira unavyochezwa leo
Nakuja kutazama, lakini wanasema kwamba mnacheza na vibudu.
sexy.
Kwamba wachezaji ambao hawajakamilika, wachezaji wengi hawapo na watu wamepata wasiwasi. Imekuwa ni msimu kwa msimu mkicheza nao wanakuwa wana changamoto na wanakuwa ni timu ya kwanza au ya pili.
Ni changamoto hizo sio hazisababishwa na sisi, zimesababishwa na wao wenyewe, na very good enough tayari FIFA imeshawafungulia adhabu, unajua wameshafunguliwa, ingawa tayari dirisha lishafungwa, kwa mpaka dirisha dogo, kwa hiyo msoto ataupata mpaka dirisha dogo. Watapata msoto mpaka dirisha dogo.
Mpaka dirisha dogo.
Kwa hiyo sisi sio shida zetu na sio sababu zetu za wao kutokukizi vigezo au kutokukizi yale matakwa ambako mamlaka za kisoka zinataka. Hiyo ni juu yao wao na uongozi wao, wanatakiwa walaumu uongozi wao na wajilaumu wao wenyewe. Sisi tunakwenda uwanjani kutimiza matakwa ya kucheza ligi kuu Tanzania bara kama kanuni inavyoelekeza. Leo ni mechi yetu ya kwanza na ndio ligi inaanza rasmi leo. Ligi pale ilikuwa haijaisha. Zile mechi zilizotangulia zilikuwa mechi za rasharasha tu kama mvua ya rasharasha. Elimino ni leo.
Kwa nataka kusema ligi rasmi inaanza leo.
Inaanza leo, Simba dhidi ya Fountain Gate ndio ligi inaanza rasmi leo. Mpira mzuri, watu wataenjoy mpira, wana Simba waje kwa wingi pale Benjamin William Mkapa, waje kuiona timu yao ikifanya maajabu dhidi ya Fountain Gate.
Sio jana kwamba ndio ligi ilianza.
Imeanza wapi jana?
Watani wenu wamecheza jana pale.
Wamecheza mpira upi babu? Ule mpira wa kipofu na kiziwi babu. Mpira wa kipofu na kiziwi ule babu. Hujua wapi, hujua huoni unapokwenda, husikii unapoelekea. Ndio ule mpira jana uliochezwa. Mpira ndio leo watoto wanaona leo.
Kwa nataka kutuambie leo tunaenda kumuona yule Elie Mpanzu ambaye watu wamekuwa wakimsubiri kwa hamu.
Elie Mpanzu Kibisa wala utamuona leo, Jean Charles Ahoua, Jonathan Sowah, mmoja wa washambuliaji hatari na bora sana barani Afrika, utawaona leo wakicheza dakika 90 pale Benjamin Mkapa. Na nikwambia kama Elie Mpanzu Kibisa, kama Jonathan Sowah atacheza leo dakika 90, anaondoka na hat-trick. Yaani kama leo Jonathan hat-trick ya kwanza inaenda ya NBC Premier League msimu huu inakwenda kufunguliwa leo, kufungwa leo na Simba Sports Club, na atakayefunga ni Jonathan Sowah.
Ndio mechi ya kwanza hii dokta. Jonathan Sowah anaanza na hat-trick mechi ya kwanza.
Hat-trick mechi ya leo ya kwanza. Brother njoo.
Sasa hiyo si tatizo, ligi atamaliza na magoli mangapi kama mechi ya kwanza tu anaanza na hat-trick?
Si utakuwepo lakini.
Nipo mimi.
Basi leo karibu sana Benjamin Mkapa, mechi ni saa 1. Mimi saa 10 nitakuwa niko pale.
Lakini kuna watu wanasema kocha ambaye mmemkabidhi kuisimamia timu kwa sasa ni rumors kwamba ni shabiki wa Yanga.
Hao ni ya kwao. Hayo Ni ya kwao. Sisi tumeajiri kocha wa mpira, sio shabiki wa timu.
Okay.
Tumeajiri kocha wa mpira wa muda ambaye ni Hemedi Sulemani Morocco, ndio ambaye tumemwajiri kuja kuwa kocha wetu wa muda ili atuvushe hichi kipindi ambacho tunapitia, kipindi cha transition period, kipindi cha mpito ambako viongozi wetu wanafaa juu chini kutafuta kocha sahihi wa kuja kuinoa klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora, Simba Sports Club. Unanielewa? Hizo ngenga polimilai za watu waachie hao vijio vya kahawa, unanielewa, na wala kashata kuna vijio vya kahawa. Kwa hiyo sisi hatuoni sababu zozote zile za kuweza kwamba kuwaigiza kwamba mashabiki ambao wanazungumzia leo, tumemwajiri huyo hapo ni shabiki, sio shabiki wa Yanga. Hapana, sisi tumeajiri, ndugu yangu, ndugu mwandishi, tumeajiri kocha wa mpira wa miguu, kocha ambaye anakuja kuifundisha klabu ya Simba na sio kocha wa timu nyingine. Ni kocha wa Taifa Stars ambaye tumemuomba kwenye mamlaka, kocha ambaye anakuja kuiokoa Taifa Stars na ni Tanzania, Simba kuituvusha hapa kwenye kipindi kilichopo.
Kwenye kipindi hiki ambacho mko na kocha wa mpito ambaye mmemchukua kwa mechi kadhaa, umepata nafasi jana, umeniambia kutazama mchezo na kumuona kocha wa Dar es Salaam Young Africans akipanga zile silaha zake za moto za kuumizia Simba na wanaocheza ligi hii msimu huu. Ulivyokitazama kiwango cha kocha katika namna ya utengenezaji wa timu, kiwango cha kocha wao nakitazama?
Romain Folz ni kocha wa kawaida, timu haishambulii kwa muunganiko ulio mzuri, maanake kuanzia kwenye shape nzuri la uanzishaji wa mashambulizi nyuma, kwenye build up phase, maanake iende kwenye progression phase, iende kwenye concentration, iende kwenye one third ya uwanja, mwisho tufike kwenye final finishing. Haiko muunganiko huo. Kwa Romain Folz namuona hata Krismasi hafiki. Krismasi ya mwaka huu hali. Brother, nakwambia Romain Folz kwa timu Yanga na Yanga.
Dokta.
Hey. Hakuna watu wakorofi kama Yanga. Brother, nakwambia pale hakai. Mimi sina kwambia. Brother, wataenda kwenye mechi ya pili.
Kwamba hii sio exclusive kabisa hii.
Mimi nakwambia kwamba kwenye Krismasi hafiki huyu. Mimi nakwambia kwa mpira ule ambao Yanga hajazoea. Yaani yeye anabutua butua, yaani ni mwalimu ambaye anafundisha ovyo ovyo, timu haina muunganiko, unaona kabisa itengeneze nafasi. Wow! Naona kabisa hapa wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, brother, wanachama wa Yanga wana nguvu na klabu yao kubwa.
Kuna wengine Lakini kuna wengine wanaonekana kumsifia kocha, hao mashabiki wanasema bonge la kocha haijawahi tokea.
Sisi ni wachambuzi wa soka. Sisi wachambuzi wa soka tumeona Romain Folz hatoshi. Ni kocha wa kawaida, ni kocha wa viwango vya kawaida. Hata wale wakina Minziro Felix wale nadhani watakuwa wana weledi mkubwa au wana CV kubwa au ni makocha wazuri kushinda hata huyu kocha Romain Folz.
Si.
Felix Minziro ni mzuri kushinda Romain Folz kabisa.
Kuliko Romain Folz. Wamemtoa nje huyo Mfaransa.
Yanga wamwajiri Fredrick Felix Minziro, wamwajiri huyo ndio kocha mzuri, lakini huyu Romain Folz group stage ya CAF Champions League hawatoboi.
Anaweza kuwavusha.
Nakwambia group stage kutoboa.
Dokta. Group stage sasa hivi wameshinda 3 kule mechi ya kwanza.
Nakwambia kwa kocha huyu group stage hawatoboi.
Mmemaliza mapema mno, lakini
Kwa kocha huyu group stage hawatoboi.
ana mechi chache sana.
Brother, kwa kocha huyu group stage hawatoboi. Mimi sinakwambia ni kocha wa kawaida. Hana mbinu.
Kwa nataka kusema Yanga wataishia wanakoishiaga.
Yanga wataishia na kuishia kila mwaka. Unaelewa? Kwa hiyo kimsingi niseme wana hali ngumu, kocha wao ni wa kawaida. Sisi tumejipanga, tumeleta kocha mzuri Hemed Morocco ambaye tunajua anaweza katuvusha. Yes.
Sawa, na kipindi hiki ambacho mko na kocha mpito, najua uongozi utakuwa unapambana kutafuta kocha ambaye ataweza kuisimamia timu kwa muda fulani wa kudumu. Mpaka saizi umepata tetesi zipi kwamba kuna kocha ambaye yuko too close kuinyaka Simba?
Kuna CV zaidi ya 200. Kuna watu wameleta CV 200, makocha hao zaidi ya 200. Lakini kocha ambaye anaweza katoboa mpaka dakika yupo kwenye renki kubwa, kocha Mohamed Nasreddine Nabi.
Nabi ndio yuko juu pale.
Lakini kuna CV 200 mpaka makocha wa Yanga wameleta mpaka Romain Folz.
Hivi nakuja Kwenye zile CV 200 na yeye yupo.
Mpaka Romain Folz ametuma maombi.
Kwamba ameshaona huku kibarua kinakata muda wote.
Hii kazi. Nakwambia mpaka Romain Folz ametuma maombi kuomba kibarua. Ha kaka. Wanacheza makocha.
Mo, nataka kusema Simba ni kubwa kiasi gani, kiasi cha kocha wa Yanga naye kuomba?
Brother. Mpaka Romain Folz ametuma CV kuomba application. Nikufunulie brother.
Naogopa nisije nikashtakiwa kwa kudukuu taarifa.
Hawatelezi.
Mpaka ameandika barua, katuma CV brother. Nakwambia email ya Simba imejaa.
Pale ameweka CV gani kwenye zile CV zake? Maana tunasikia watu wanasema ashafukuzwa sana.
Na cha ajabu viongozi wanapitia wanaona mbona huyu mtu kila hamalizi mwaka, yaani akimaliza mwaka ni bahati.
Hiyo ndio CV yake mnavyoipitia.
Ndio CV yake kubwa, akimaliza mwaka ni bahati. Miezi 6, miezi 7, miezi 8. Kuna timu chache kamaliza mwaka. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo makocha wengi Afrika au Tanzania watamani kufundisha Simba. Kwa sababu gani? Brand kubwa ya Simba, ukubwa wa klabu ya Simba ndio umekuwa kivutio cha makocha wengi kutaka kuja kucheza kufundisha hapa Simba Sports Club. Kwa hiyo usishangae Romain Folz kuja kufundisha wapi? Simba, kwa sababu ameomba kuja kufundisha Simba, japo hatutompitisha sababu ni kocha wa kawaida.
Kwa nataka niambie kwenye zile CV 200 huwa kuna mchujo. Kwenye top 10 anaingia.
Hawezi kuingia top 10. Yuko top 180 sijui.
Mimi anasema nini?
Kwa sababu majina 20 ameshaondolewa.
Hatua za ndani sana tu.
Za Cuba hizo nakupa. Za top 180 Romain Folz.
Kwa apambane na timu yake.
Yaani hajatoboa kokote na huyu wamefyeka kabisa.
Wameifinyia huko walivyoona jina tu kaitia chini kwenye
Finya huko huko. Sio kocha wa viwango. Si bora uendelee na Hemed Suleiman Morocco kuja kuwa mwalimu kama kocha Romain Folz. Ni kocha wa viwango vya kawaida sana. Ni kocha ambaye hata sisi Sinza Star hatuwezi kumwajiri. Kaka hujui? Sinza Star kibarua hapati.
Dokta.
Mimi nakwambia, yeye ambaye anashiriki Nondo Cup ya Shaffih Dauda.
Star.
Kibarua hapati.
Nimemshusha sana dokta.
Nakwambia hapati. Kibarua hapati hapo Sinza Star. Atasugua sana.
Kwa hata kituma CV zake Sinza Star pale bado
Yaani hatumpi. Sinza Star kina na CV kocha hatumpi. Kwa sababu ni kocha wa daraja la kawa.
Kawaida. Sawa. Kwa kumaliza, baadaye na mchezo saa 10. Unatarajia kuiona Simba aina gani kwenye dakika 90 kiufundi, lakini ni una kipi cha kuwaambia mashabiki wa Simba kuelekea kwenye huu mchezo wa mechi ni saa 1?
Leo mchezo saa 1. Mechi saa 1, mchezo utakuwa ni mzuri sana. Wana Simba waje kuiunga mkono timu yao. Watoke majumbani kwao. Bahati nzuri saa 1 itakuwa ni baada ya kazi, mida ya kazi, watu wengi watakuwa wamesharejea kutoka makazini kwao. Waje waisupport timu yao, waje watumsupport Mwalimu Hemed Suleiman Morocco, tuje tusupport benchi la ufundi, tuje tusupport wachezaji, tuwape moyo kuelekea mchezo wa Jumapili ambao ni mchezo mgumu ambao sisi tunatarajia tuweze kufanyaje kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata.